Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Leo tunazungumzia swala zima la afya uzazi. Ripoti ya Umoja wa Mataifa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia kwa pamoja zinasema kwamba idadi ya vifo vya kina mama wanapojifungua imepungua kote ulimwenguni katika muda wa miaka 25 ijayo, lakini bado juhudi za ziada zinahitajika ili kuhakikisha kwamba idadi hii inapunguzwa zaidi na kwamba ni mataifa 9 pekee ambayo yako kwenye mstari wa mbele kuweza kutimiza malengo haya kuzuia vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Kukumbuka ni moja ya malengo endelevu ya milenia ambayo yalipendekezwa na Umoja wa Mataifa. Je, kwa humu nchini mambo yako vipi? Kumbuka kuna mradi wa Beyond Zero unaosimamiwa na mama wa taifa Margaret Kenyatta ambaye amekuwa akipeleka kliniki za kuhamahama, kliniki za muda katika kila kaunti. Mpaka sasa amepeleka 34 na dhamira yake ni kupeleka kliniki moja katika kila kaunti zote 47, hasa katika maeneo ya mbali na maeneo ya vijijini. Ili kuweza basi kupata tathmini ya kinachoendelea na mtazamo wa mtaalam wa masuala ya afya, amejiunga nasi Dr. Mike Sanga. Yeye ni daktari katika hospitali ya Nairobi hapa hapa jijini Nairobi, na yuko hapa nasi kutueleza mtazamo wake wa kitaaluma. Na Dr. Sanga, hii ripoti ulivyosikia ulichukulia vipi kama mtaalamu wa afya?
Kusema kweli ripoti yenyewe ni ripoti ambayo niliweza kuisoma siku zilizopita, na kwa mtazamo wangu kama mtaalamu wa afya nafikiri ni ripoti nzuri. Inaweza kututia moyo hasa sisi ambao tuko katika sekta ya afya, kwa sababu kulingana na takwimu ambazo tuliweza kuziona katika ripoti ile ni kuwa kumekuwa na hatua ambazo zimeweza kupigwa katika sekta afya na hususan katika mambo ya afya ya kina mama na watoto wadogo katika eneo la Afrika na dunia nzima.
Sasa unadhani Kenya kama nchi tuko katika mkondo wa sawa katika juhudi za kupunguza idadi ya vifo vya kina mama na wajawazito na watoto wachanga wakati wa kujifungua?
Ndio. Ningesema kuwa kama nchi kuna hatua ambazo tumeweza kupiga mbele na tuko katika mwelekeo mwema kufikia sasa, ingawaji bado kuna changamoto hapa na pale ambazo zinaweza kutukabidhi katika sekta yetu ya afya. Lakini kwa ujumla ningesema kuwa kuna mabadiliko ambayo yanaweza kuonekana katika sehemu mbalimbali.
Naam. Pengine kabla ya kuendelea na mazungumzo tupate kusikia jinsi ambavyo katika kila kaunti, baadhi ya kaunti wanajaribu kueleza mikakati ya kuweza kujaribu kupunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto wachanga. Baada ya muda usio mrefu tutaweza kupata ripoti hiyo, na arifiwa kwamba bado haiko tayari. Baada ya muda tutaweza kuwasikiliza viongozi kutoka kaunti kadha wa kadha wakijaribu kupambana na tatizo hili. Pengine Dr. Sanga, tukirejea kwenye mada, kuna hili swala zima la kwamba wakati wa kujifungua kunatokea changamoto, kwa mfano uhaba wa vifaa, uhaba wa nyenzo, uhaba wa ile sindano ambayo mama anachomwa ili aweze kupunguza uwezekano wa kuvuja damu nyingi.
Naam. Ndio. Yeah. Naam.
Kwa tathmini yako mpaka sasa, vipi tunaweza kupata vifaa hivi ukizingatia kuna mfumo wa ugatuzi?
Kusema kweli bado kuna hizo changamoto katika hususan eneo hiyo ya wakati mama anapokuwa na ujauzito na wakati anaenda kujifungua katika hospitali zetu, hasa katika zile hospitali zetu za kitaifa na zile za kaunti za serikali. So changamoto kubwa iliyoko sana sana ni katika mambo ya huduma za afya katika eneo zile, na kitu ambayo labda ningependa kushinikiza ni sasa huduma za afya zimeweza kugatuliwa. Kwa hivyo changamoto ni kwa serikali za kaunti ziweze kuchukua jukumu hilo na kuweza kuangalia vile ambavyo zinaweza kuwekeza zaidi katika mambo ya afya na kuweza kuona vile ambavyo wanaweza kuwasaidia wale ambao wanahitaji huduma zile katika maeneo yale. Ndio.
Umewahi kuhudumu katika hospitali za umma, hospitali za serikali, sio za kibinafsi.
Naam.
Na ulipokuwa pale wakati kina mama wajawazito wanakuja kutafuta huduma, kipi hasa ulikuwa unaona ndio tatizo kubwa?
Naam. Naam. Naweza kusema kuwa tatizo kubwa katika huduma yetu ya afya katika zile naweza kusema hospitali za serikali katika sehemu zetu za kaunti, Sana sana ni ukosefu wa rasilimali zile ambazo tunaita resources katika maeneo yale ya kazi. Pia tunaona pia kuna wakati mwingine kunaweza kuwa na changamoto ya uhaba wa madawa aina fulani fulani, unapata kuna madawa ambayo labda hayapatikani kwa wakati fulani. Pia changamoto nyingine pia ni miundo msingi katika maeneo yale. Unaweza kupata kuwa kuna changamoto ya namna zile, na unaweza kupata hata kwa sababu ya miundo msingi ambayo bado iko duni, kuna shida ya wale ambao wanaishi pande zile kuweza kufikia hospitali za afya kwa sababu labda ya matatizo ya umaskini ama hata pia ukosefu wa hospitali katika maeneo yale. Ndiyo.
Naam, tuje kwenye swala la kuongeza idadi ya tuseme wahudumu walio na elimu ya tuseme kama ni ya ukunga ama ya kuwasaidia wanawake wakati wa kujifungua. Kwa mtazamo wako, je, unadhani hizi juhudi za serikali mpaka sasa zinafaa kupongezwa za kujaribu kuongeza idadi ya wahudumu wa afya ambao wana uwezo wa kuwasaidia kina mama wakati wa kujifungua?
Kufikia sasa nafikiri serikali imejaribu vile ambavyo inaweza kuweza kuwafundisha na kuwaongezea ujuzi wale maafisa wa afya ambao katika hospitali za wilaya na hospitali za kaunti. Lakini bado changamoto iko kwa sababu tunaweza kupata katika hospitali zile zetu za rufaa na hospitali za kaunti bado kuna upungufu wa wale wahudumu wa afya, na kutokana na upungufu ule unapata kuwa services za hospitali zile kidogo zinakuwa dhaifu na kunakuwa na upungufu fulani. Changamoto kwa sasa nafikiri ni kuwa na ushirikiano kati ya national government na county government ili waone vile ambavyo wanaweza kushirikiana kuweza kuwaongeza wale wahudumu katika mahospitali yale na pia kuweza kuwafundisha na kuwarudisha shule ili wakapate kuweza kuongeza elimu ili iweze kuwasaidia wananchi katika maeneo yale.
Kumekuwa na mitazamo tofauti kwamba hii kozi tuseme ya certificate ya chini kabisa ya wauguzi, kuna wale wanaopiga vita wanasema haifai, bora watu waanzie na diploma. Kwa hivyo kila kukiwa na juhudi za kujaribu kuendelea na kozi hii zinapigwa vita, na sasa wale wahusika katika sekta hii wanataka vigezo vipandishwe juu, viongezwe, ili watu wakitoka shule wawe wana diploma na sio certificate. Wewe mtazamo wako ni upi?
Kulingana na mtazamo wangu, miaka hiyo ya nyuma kulikuwa bado kuna kozi hizo za kuanzia certificate, mtu anaenda diploma and then anaenda kwa degree. Na wale ambao bado wako na karatasi za certificate bado wako katika system yetu, bado wanahudumu katika sekta yetu ya afya na bado kazi yao ni kazi nzuri. Kile ambacho labda ningependa kuwahimiza wale ambao wanahusika na mpangilio huo ni kuwa ni mpangilio ambao labda unafaa kuchukuliwa kwa muda kidogo, ili wale ambao bado wako ndani waweze kuhudumu, lakini baada ya muda kuwe na mpangilio maalum wa kuwa sasa kama wanataka kufutilia mbali kile cheti cha certificate, wakuwe na mpangilio wa kuweza kuona vile ambavyo wanaweza kufutilia mbali, na kama labda watu wataanzia kwa makaratasi ya juu kuanzia labda diploma kwenda juu, kukuwe na huo taratibu maalum ambao hautaleta shida yote katika sekta hiyo.
Wewe unadhani cheti cha certificate hakimwezeshi mtu kuimarisha utoaji wa huduma za afya hasa katika afya ya uzazi?
Cheti cha certificate pia bado naona kina umuhimu, kwa sababu pia kuanzia pale mtu labda pia anaweza kwenda akarudi tena shule akaweza kuongezea elimu akapanda katika level nyingine ya utendakazi. Kwa hivyo singependa kukidharau ama kuweza kukitupilia mbali kwa sasa. Labda ningependa tu kuwahimiza ambao labda bado wameanzia katika eneo lile waweze kuangalia vile ambavyo wanaweza kujimudu, waweze kupanda, wakaweze kuongezea elimu yao.
Naam.
Naam.
Kabla ya kuendelea na mazungumzo, basi tupate kuwasikia baadhi ya viongozi na juhudi zinazofanywa katika kaunti za kujaribu kufikisha huduma za afya ya uzazi ili kuwanusuru kina mama wajawazito hasa wanapojifungua.
Tuna shida sana kwa sababu ya kuzaa, kwa sababu sisi ni Watu tunaishi mahali mbali sana. Unapozalia nyumbani, unaona tu huyo mama amezaa nyumbani, si mama ambaye amezalia hospitali. Ule mama amezalia nyumbani ni mlegevu kwa sababu ya kumwaga damu. Damu inamwagika sana na hatuna dawa, na tunapojaribu kumleta hospitali ni mbali.
Tumekuwa tukikaa bila mahali wakina mama wanaweza jifungua, lakini kwa sasa tumeweza kupata leo ile kera ambayo ilikuwa inasumbua wakina mama kujifungua barabarani na manyumbani, nafikiri imeisha leo, na kwa kweli tunaweza kujivunia na wakina mama wote watakuwa wanakuja kujifungua kwa mahospitali.
With practices such as FGM still prevalent in this region, more needs to be done to ensure that the girl child is able to enjoy the same opportunities as the boy child in education. This will enable girls to realize their full potential and become healthy mothers who are able to raise strong families.
Naam, kauli hizo za viongozi akiwemo mama wa taifa Margaret Kenyatta kuhusiana na juhudi za kupunguza vifo vya kina mama hasa wakati wa kujifungua. Dr. Sanga, kuna hili swala la mila potofu ambalo Mama Margaret Kenyatta amelizungumzia, pengine mila kama ukeketaji. Kwa mtazamo wako, ukeketaji unaathiri vipi afya ya uzazi?
Kusema kweli bado hizo mila potofu bado ziko katika makabila mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Na mila hizo potofu kama za ukeketaji wa wasichana ziko na athari zake katika mwili wa yule ambaye anaweza kupitia hali ile. Athari ambazo zinaweza kuletwa na ukeketaji, kuna ule uvujaji wa damu. Mtu anaweza kuvuja damu mpaka kiwango cha kuweza kupoteza afya yake. Pia kuna uwezekano wa mtu kupata maradhi kwa sababu ya yale mazingira na vile vyombo ambavyo vinaweza kutumika wakati ule wa ukeketaji. Pia wakati mwingine unapopata msichana amepitia hali ile ya ukeketaji, anapofika wakati ule wa kuweza kujifungua kunaweza kuwa na matatizo mbalimbali ambayo anaweza kuletwa kwa sababu na ukeketaji ule. Mojawapo ikiwa anaweza kuwa na wakati mgumu wa kuweza kujifungua. Ama pia wakati anajifungua anaweza kupata complications ambazo zinaweza kuja baadaye ambazo zinaweza kuwa zimechangiwa na ule ukeketaji ambao uliweza kufanyiwa awali. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunazidi kupigana nacho na kuweza kuelimisha wale ambao wanahusika na mambo kama yale, waone jinsi wanaweza kuwachana na shughuli hizo. Ndiyo.
Naam, kabla ya kuendelea mazungumzo tupate kumsikia mama wa taifa tena akizungumzia mradi wa Beyond Zero ambao ulizinduliwa mahsusi kuwasaidia kina mama wajawazito na watoto wachanga katika maeneo ya vijijini na maeneo ya mbali. Hivi hii ndio hali halisi ya mradi wenyewe mpaka sasa.
The ultimate goal is to ensure that mothers in Kenya give birth safely and that their children's lives and health are assured. This will also provide a solid basis for success of the development indicators that include literacy and bridging the poverty gap. The new Sustainable Development Goals have been described as ambitious. I consider them timely. They guarantee concrete and accelerated actions that will improve the lives of ordinary people, especially women and children.
Na mtazamo huo wa muasisi wa mradi wa Beyond Zero, mama wa taifa Margaret Kenyatta. Dr. Sanga amezungumzia suala muhimu hapa la kwamba elimu, kupambana na kutojua kusoma na kuandika ni adui mkubwa katika vita hivi dhidi ya vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Mpaka sasa unadhani wataalamu wabadili vipi mifumo ili kina mama waweze kwanza waweze kusoma na kuandika, ndipo waelewe nikiweza kusoma, nikiweza kuandika nitamsaidia mtoto wangu?
Kusema kweli hiyo bado ni changamoto katika maeneo mengi ya nchi hii, kule kutoweza kusoma na kuandika, na kama vile ambavyo tumeweza kusikia kutoka kwa hotuba hiyo, hiyo pia inaleta changamoto nyingi katika afya za kina mama na wasichana wetu.
Kulingana na afya yao na wakati wao wanapoenda kujifungua. Hususan tunaweza kuona kuwa ukiwalinganisha wale ambao wamepata uwezo wa kujua kusoma na wale ambao hawajaweza kujua kusoma, kuna tofauti ambayo ipo. Kwa sababu yule ambaye anafahamu kusoma huwa ako na uwezo wa kujua mambo mengi na pia ana uwezo wa kuelimishwa kulingana na mambo ya afya, na pia kwa sababu ya hiyo anaweza kuepuka mambo mengi, shida ambazo zinaweza kuletwa wakati anapo kuwa na ujauzito na wakati anajifungua. Kwa hivyo ni changamoto kubwa ambayo bado tuko nayo, lakini kitu ambayo ningependa kuwahimiza Wakenya ni kuwa waweze kuzingatia elimu, hasa hivi ambavyo tunajua kuwa elimu hususan ile ya msingi ni ya bure, kwa sababu tunajua elimu ndio inaweza kubadilisha mambo mengi na pia inaweza kubadilisha mengi katika hali ya afya ya mwanadamu. Ndiyo.
Tuzungumzie kidogo haya malengo ya maendeleo ambayo sasa ni malengo endelevu ambayo yalibadilishwa jina kutoka malengo ya milenia, sasa ni malengo ya maendeleo endelevu.
Yeah.
Wewe unaelewa vipi kama mtaalamu wa afya?
Malengo endelevu yalikuja baada ya ile malengo ya milenia ambayo yaliweza kuisha mwaka huu, ambayo ilikuwa inafaa kuchukua muda wa miaka 15. Lakini kufikia mwisho wa kipindi hicho tulikuwa bado hatujaweza kufikia malengo yale. Ingawaji juhudi zilikuwa zimepigwa, lakini mengi bado yanahitaji kufanywa, na ndipo wataalamu walizidi kukaa tena chini na wakaona jinsi ya vile ambavyo wanaweza kuja na mipango mingine ambayo inaweza kutuwezesha kufika mahali ambapo tulikuwa tumekadiria kufika. Kulingana na mimi nafikiria bado ni mpango mzuri. Wengi labda wanaweza kusema pia iko na changamoto zake, lakini nafikiri kukiwa na ule muungano kati ya sekta mbalimbali tunaweza kufikia malengo yale kulingana na ule wakati ambao umeweza kuwekwa. Naam.
Naam. Shukran sana. Ni Dr. Mike Sanga ambaye ni daktari katika hospitali ya Nairobi ambaye ameweza kutufafanulia na kutupa mtazamo wake wa kitaalam kuhusiana na swala zima la afya uzazi, na kwamba ripoti ya Umoja wa Mataifa na Benki ya Dunia imeeleza kwamba idadi ya vifo vimepungua, vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga imepungua kote ulimwenguni, lakini juhudi bado zinahitajika kuhakikisha kwamba haturejei nyuma katika hali ambapo kina mama wanaendelea kupoteza maisha yao wakati wa kujifungua. Shukran sana umeweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya, nasema uwe na siku njema, kwa heri.